Amen. Inua mikono yako juu mahali ulipo. Yesu, e mfalme wa Israeli, hakuna mwingine kama wewe. Nakushukuru kwa wakati huu na majira haya, Mtakatifu wa mbinguni. Nasema ni asante mfalme wa Israeli Baba, asubuhi hii njema kwa wakati huu, e mfalme wa mbinguni, hakuna mwingine kama wewe Baba Yesu. Yesu, ninabariki kila mmoja, nabariki watu wako, naomba ukawajaze ukawaguse siku hii ya leo, asubuhi hii na mapema. Nalitukuza jina lako nikisema ni asante Baba Mungu. E mfalme, mikono imeinuliwa juu ya watumishi wako, watu wako, na wabariki asubuhi na mapema haya. Naomba e mfalme ukawatakasa, wajaze nguvu Baba, masaa haya, majira haya, naomba Yesu Roho wako akawe kwa zamu. Sante Jehova, sante Jehova Jire, sante mwana Mungu uliye hai, sante kuanzia sasa, sante Yesu. Baba Yesu, natumana malaika wako watakatifu, malaika wako Yesu mwana Mungu uliye hai, ninamwagiza. Kuna watu wako njiani, kuna watu wako nyumbani sahihi, wanaelekea mahali hapa. Naomba utakaso na uharakisho Baba Yesu, malaika wako akawatakasa akawalete katika njia ya usawa. Baba e mfalme wa mbinguni, nakemea kila nguvu zote za pingamizi, maroho zote zilizosimama kinyume Baba Yesu, kupigana na watumishi, kupigana na watu wako. Naiondoa hizo maroho, naziondoa masaa haya, ninakanyaga hizo miungu za bahari, ninazivunja kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Baba Yesu mwana Mungu aliye hai, naachilia ukuu wako na nguvu zako Baba, ukaguse kila mmoja katika jina la Yesu. Yesu, naachilia wahubiri wako, watumishi wako, ukawaguse ukawaone, maana hakuna mwingine kama wewe. Ninaamuru watakaosimama kwa zamu siku ya leo Baba, ukawaone tena, ukawaguse tena, ukawe nao tena. Sante Jehova, sante mwana Mungu aliye hai. Bariki kila mmoja, bariki vyombo hizi, naomba ukavitakase. Bariki mitandao hii, naomba ukawaguse watu wako Baba Mungu, e mfalme wa mbinguni, na achilia Baba e mfalme Roho wako awe nao katika jina la Yesu. Sante Jehova, sante Yesu, katika jina la Yesu Baba nimeomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi naomba utafute mahali pazuri ukae. Hii ni ibada ya mwanzo, ni ibada ya kwanza. Ibada hii ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Ni ibada ya kwanza. Ibada hii ya kwanza inapatwa na wale waliorauka asubuhi. Wale waliorauka asubuhi, wale waliofika asubuhi. Amen. Basi ndio baraka zao za mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Waliorauka asubuhi, baraka zao za mwanzo.
Asubuhi hii wenzako bado wametulia, lakini wewe ukarauka. Basi ubarikiwe na upate kile unachokihitaji. Piga Yesu makofi mahali ulipo. Amen. Leo ikiwa kuna meza ya Bwana, nitaanza muda si mrefu meza ya Bwana, na mtakula meza ya Bwana. Lakini saa hii upate chakula hiki. Funga macho yako. Baba, katika jina la Yesu, nabariki neno lako, ukatawale, ukaguse. Sante Jehova Yesu, tawala Yesu, katika jina la Yesu tumeomba, amen. Amen. Basi mkaribishe jirani yako, mwambie karibu katika jina la Yesu. Amen. Siku ya kwanza ya juma, siku ya kwanza ya juma, siku ya kwanza ya juma ina baraka zake. Amen. Ina baraka zake. Siku ya kwanza ya juma. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo Mtakatifu 28 mstari wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Baraka za asubuhi. Hata Sabato ilipokwisha ikipambazuka, siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akalivingirisha lile jiwe akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kuogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mtazame mahali alipolazwa. Nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake, amefufuka katika wafu. Tazama, awatangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakakomwona. Haya nimekwisha kuwaambia. Bwana Yesu asifiwe. Hata Sabato ilipokwisha kupambazuka, siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi nataka uanze na mimi vizuri. Wakati Yesu aliposulubiwa, Alisulubiwa na kafa akazikwa. Siku ya kwanza Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili wakakimbia kaburini kutazama kaburi na kumtazama huyo Yesu. Jiulize, ni kitu gani, ni upendo wa namna gani mtu aliyekufa apendwe? Watu wakizika huwa hawarudi tena kaburini. Lakini kwa nini huyu alipozikwa watu wakarudi baadaye? Haleluya! Huyu akizikwa, watu wakizika watu hawarudi, wanaambiwa sahau. Hata sasa mtu akipatwa na msiba anang'ang'ana ili amzike yule mtu ili asahau. Mbona hawa walimzika halafu wanamfuata? Jiulize mahali hapo kuna nini? Haleluya! Watu wakizika huwa wanazika wanasahau, kesho hata hataki kwenda tena kule kaburini. Lakini wale walikuwa wanaenda kumtazama. Jiulize mwenyewe, kuna nini hapo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nikawa ninafundisha mahali, nikawa nahubiri, lakini nikawa nahubiri mazishini siku moja. Nikauliza wale watu wote pale, wangapi wanampenda huyu mtu aliyekufa? Hakukuinua mkono hata mmoja. Haleluya. Amen. Wangapi wanampenda huyu mtu aliyekufa? Hakuna mtu aliyeinua mkono. Haleluya. Amen. Yaani mtu kama amekufa ni basi mambo yake yamesahauliwa. Hakuna mtu ambaye anaweza kumpenda mtu aliyekufa. Bwana Yesu asifiwe. Nikauliza ile swali kwamba wangapi wanampenda huyu mtu aliyekufa, aliyelala pale, na alikuwa ni mama, alikuwa ni mwanamke. Wangapi wanampenda? Hakuna mtu aliyeinua mkono. Kila mmoja alinitazama, kwani huyu pastor anataka kusema nini? Haleluya. Amen. Mtu aliyekufa huwa watu wanasema mambo yake imesahuliwa, ni basi. Lakini angalia ya kushangaza, thamani ya mwili wa Yesu Kristo na bado unapendwa. Wakati alipokufa tu, wengine wakaenda kuomba na kuomba, unipatie huu mwili nikauzike mimi. Bwana Yesu asifiwe. Hapa duniani ni nani anaomba hayo? Ati mtu amekufa, ameona watu wanapita kule, nipatieni mimi nikamzike. Utaambiwa maneno. Haleluya. Amen. Lakini angalia, kwa hivyo inaonyesha kwamba Yesu alipofariki pale, alipokufa, kulikuwa kuna lengo na kusudi na sababu mpaka yatimie haya. Kuna kitu kinatakikana. Mimi nitasema kwamba alikuwa ameenda kuchukua funguo. Haleluya, nitasema kitu namna hiyo. Amen. Sasa kuna watu walikuwa wamempenda zaidi sana, hata wakaenda kuangalia. Kuna watu walikuwa wamempenda zaidi. Je, wewe umempendaje huyu Yesu ndani yako? Umempendaje? Unamchukuliaje huyu Yesu? Watu walimpenda sana, wakapenda mpaka maiti yake. Bwana Yesu asifiwe. Alipozikwa tu, watu wengine wakawa wamekosa amani. Alipozikwa tu, watu wakawa wamekosa furaha. Basi kulikuwa kuna sababu ya mauti ile. Kama ulikuwa pamoja na Yesu, ujue kwamba dhambi zako zilienda, alienda nazo. Piga Yesu makofi.
Alienda nazo, na alipoenda nazo saa hii amefufuka, ni uzima. Sasa kuna wale wanawake walioanza, waliokimbia pale kaburini. Katika watu wote walioanza injili ya kuhubiri ni wanawake. Haleluya, amen. Walioanza injili ya kuhubiri ni wanawake. Mwanamke akipenda kitu ameshapenda. Haleluya. Sasa aliyeanza injili ya kuhubiri kuhusu Yesu anaokoa, Yesu amefufuka, ni mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume aliambiwa baadaye, ndo naye akakimbia kuingia huko kaburini. Aliambiwa baadaye. Sasa wanaume kazi yao ni kuambiwa ambiwa mpaka waambiwe. Haleluya. Sasa angalia hapa, Mariamu akakimbia kule kaburi tena, walikuwa wameshikilia mafuta kupaka mwili tena, lakini ulipofika huko wakakutana na malaika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hawa wanawake ndio walianza kukutana na malaika, wakaongea naye. Kwa hivyo mwanamke akisimama vizuri na injili, mwanaume hawezi kusongea. Haleluya, haleluya, haleluya. Akisimama vizuri na injili basi, maana yeye ndiye alikutana na malaika, alianza kukutana naye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akisimama vizuri basi. Hebu jipigie makofi mahali ulipo, maana kuna kitu kinakuja. Amen. Sasa angalia, wanawake wakakimbia mbio pale kaburini pale kutazama. Kufika pale amefufuka. Wakaongea na malaika, enendeni mkawaambie wanafunzi amefufuka. Bwana Yesu asifiwe. Naye amefufuka kweli siku ya leo. Piga Yesu makofi mahali hapo. Amefufuka kweli. Amen. Amefufuka kweli. Maana walipofika pale walitazama wakaona kitu cha kwanza, kaburi iko wazi. Iko wazi, lile jiwe limeondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Wakashangaa ya kwamba kwa nini jiwe limeondolewa? Yaani huu mwili umeenda wapi? Haleluya. Akaanza kushangaa, wakaanza kukaa na kushangaa, mwili umeenda wapi? Lakini mshangao wa mwanamke huwa anataka hakikisho. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke huwa anataka hakikisho. Mwanamke hata kama utamdanganya wewe, lakini ujue yeye atakudanganya zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Anataka hakikisho. Wakaingia pale ndani. Walipofika pale ndani, basi kuangalia, wakakutana na malaika wa Bwana. Tena wajasiri, si rahisi. Haleluya. Akaongea nao, kaambia kwamba tazama, najua mnamtafuta mwili wa Bwana Yesu, amefufuka katika wafu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna matukio yalitukia, tetemeko likatukia, tetemeko zito sana. Wale walinzi wote wakaingiwa na hofu, wakalala kama wafu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Walikuwa wamezoea kwamba ngoja alindwe huyu, akilindwa huyu asitoke, alindwe asitoke. Kuna watu waliowekwa walinde kuhusu matatizo yako, wayalinde usiondoke. Piga Yesu makofi mahali hapa. Kuna watu wamewekwa wasimame, wakae na wewe katika matatizo yako, ili mwache tu asikufanye ukakosa neno. Mwache tu, ataondoka mwenyewe. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamekaa katika matatizo wakaisimamia hii matatizo.
Bwana Yesu asifiwe. Wakayasimamia haya matatizo. Hebu fikiria mwenyewe ni kitu gani kimesimamiwa ya kwamba unataka kutoka hapa lakini huwezi kutoka. Unataka kuondoka lakini huwezi kuondoka. Watu wamesimamia haya matatizo yako, wamekalia. Bwana Yesu asifiwe. Wamesimamia haya matatizo yako ya kwamba mtu huyu abakie pale ndani, mtu huyu abakie pale kaburini, mtu huyu anabakie pale alindwe. Pigia Yesu makofi mahali ulipo. Haleluya. Kuna watu wamesimamia, watu waliojipanga wakawekwa askari kwa ajili ya maisha yako wewe, kwa ajili ya nyumba yako, kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya nyumba yako. Yani walinde yale matatizo yaendelee kukupata. Haleluya. Hebu jiulize mwenyewe, ni kitu gani ambacho nakitaka kiondoke, yani kikuje lakini hakitaki kukuja, kinalindwa hapo. Kuna wasimamizi wachafu waliowekwa pale, wakaekelewa pale kama walindeni hii kaburi ili asitoke mtu huyu, sija akaibiwa. Haleluya. Kuna mambo inaogopewa na watu, kuibiwa, utolewe. Maanake pale waliambiwa hao walinzi kalieni hapa, sije wanafunzi wake wakakuja wakamuiba. Bwana Yesu asifiwe. Hasa kuna watu hapa ambao kuibiwa namba ya kwanza, hasa hata kule kufunguka kwa kufunguka. Kuna watu ambao sahihi nasema ya kwamba utoke katika hayo matatizo. Piga Yesu makofi mahali hapo. Uondoke katika hiyo matatizo mahali hapo, maana umelindwa na umelindwa. Haleluya! Piga Yesu makofi mahali ulipo, maana wewe sasa inafikia wakati wa kwamba utoke na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Malaika wa Bwana akaingia mahali pale, kukawa na tetemeko. Matukio yaliyotokea pale kaburini, tetemeko zito sana, ikatetemesha nchi. Haikuambiwa ni eneo ile, nchi nzima ikatetemeka. Basi wale walinzi wakaanguka, wakalala kama wafu. Bwana Yesu asifiwe. Walipolala kama wafu, Bwana Yesu akafufuka na akaenda. Huwezi kuzuia mtu kuondolewa, huwezi kuzuia mtu kufufuka, huwezi kuzuia biashara ya mtu kuondolewa, huwezi kuzuia kazi ya mtu kuwa sawa sawa. Lazima kama vile Bwana Yesu alivyofufuka, ndio hivyo tunasema mwanzo wa kazi yako nao uanze mwanzo mpya, mwanzo wa nyumba yako uanze mwanzo mpya, mwanzo wako uanze mwanzo mpya. Piga kelele mahali ulipo, uanze mwanzo mpya. Haleluya! Alivyofufuka katika wafu, akaondoka na akaanza kwenda kule mahali aliposema. Ndio hivyo ninasema ya kwamba kazi yako ilivyokuwa imelala, nasema iondoke iende pale mahali ambapo Mungu ameshaihitaji ifanyike. Piga Yesu makofi mahali ulipo. Haleluya, haleluya. Kuna ahadi ambayo umeahidi wewe ya kwamba unataka kuwa nani, unataka kwenda wapi. Yesu aliongea na wanafunzi wake akawaambia, nitafufuka siku ya tatu, halafu nitawatangulia kwenda mahali. Aliwaambia anaenda wapi? Galilaya. Sasa kuna kitu wewe unahitaji na wewe mwanzo ufike mahali fulani. Haleluya, haleluya. Kwa hivyo wewe nawe una maono ya kwamba unahitaji kazi yako iende wapi, unahitaji nyumba yako ifikie wapi, unahitaji kazi yako iende wapi, unahitaji wewe mwenyewe ufikie wapi.
Ukiwa na maono hayo yatatimia. Hata kama weka jaribu kuiua kazi yako, lakini itafufuka. Haleluya, haleluya. Tetemeko lile likatingisha. Tetemeko liingie mahali hapo ulipo, litetemeshe kazi hiyo, litetemeshe nyumba yako, litetemeshe mahali ulipo, litetemeshe hiyo kaburi, litetemeshe mahali hapo, litetemeshe mahali ulipoambiwa ukalie. Hapana, hutakaa hapo. Mahali uliposema mwenyewe utaenda, lazima ufikie hapo. Pigia Yesu makofi mahali ulipo. Haleluya, haleluya. Tetemeko kubwa likatokea. Lilipotokea tetemeko, wale hakuwezi kuzuia nguvu za Mungu. Mguse mwenzako mwambie huwezi kuzuia. Haleluya. Mwambie huwezi kuzuia. Kama kuna mchawi anapingana na wewe, ukupinga pinga, mwambie kwamba basi hawezi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia sasa, malaika alipoingia pale kukabadilika. Wanawake wale walipofika, akaambia enendeni mkaanze mkawaambie wanafunzi. Injili kwanza ilipoanza kuhubiriwa ni wakina mama. Wakashika njia wakaenda wakawaambia wanafunzi, Bwana Yesu hayuko, amefufuka. Na tumeona malaika akatuambia hivi na hivi, amefufuka katika wafu. Kwa hivyo hayumo tena pale kaburini. Wengine hawakusadiki, wakakimbia mbio akaenda kuangalia. Bwana Yesu asifiwe. Basi wewe karibu sasa, maana kuna kitu ambacho Mungu amekipanga juu ya maisha yako. Kuna kitu Mungu amekipanga. Kwa hivyo usiogope. Lengo lako wewe ni kuogopa. Hapana, usiogope. Utaondoka mahali ulipo na utafikia mahali unapotaka. Bwana Yesu asifiwe. Kakutana na malaika. Malaika alipokutana naye, akaongea, wakaongea naye. Mnamtafuta mtu, mnamtafuta nani asubuhi? Hayo mambo hayo yani asubuhi. Na wewe ambaye umefika asubuhi, Mungu akutie nguvu mahali ulipo. Wewe ambaye umefika asubuhi, kutana na malaika wa Bwana, kutana na malaika wa majibu yako. Wewe uliyefika asubuhi, kutana na malaika wa majibu yako. Wewe uliyefika asubuhi, kutana na malaika wa jibu lako. Wewe umefika asubuhi, kutana na malaika. Wewe unayeona ibada hii, kutana na malaika. Kutana na malaika na wewe jibu lako ulipate mahali. Wale walikuwa wanataka jibu na wajibu wakalipata, maana walirauka asubuhi. Kwa nini uzuiliwe na hawa wachawi na waganga? Wameshindwa. Hata kama wana maneno, wameshindwa. Walidhani kwamba imekwisha, walidhani ya kwamba tumemumaliza, lakini hao ndo wameisha. Na watangazia leo, nasema wameshindwa, maana amefufuka katika wafu. Wameshindwa hawa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wameshindwa. Kuna maneno ambayo huyu mtu amepangiwa kwamba ngoja tumwangalie huyu, tumwangalie, tumwangalie huyu, unaona atashindwa. Basi sio wewe. Piga Yesu makofi. Sio wewe. Haleluya. Sio wewe. Utakutana na malaika wa jibu. Utakutana na malaika wa majibu yako. Utakutana na malaika aongee na wewe. Kuongea na malaika si rahisi, lakini utakutana na yeye ili akujibu jibu lako. Ninaongea na maisha ya mtu ambaye alikuwa amefungiwa mahali, alikuwa hajui mwelekeo. Utakutana na malaika akupatie mwelekeo wa maisha yako. Utakutana na malaika, malaika wa Bwana atatumanwa na utakutana na yeye akuelekeze mwelekeo Wako. Ninaongea na mtu siku ya leo, asubuhi ya leo, utakutana na malaika, malaika kuongoze, utakutana na malaika, malaika akujaze, utakutana na malaika, malaika ongee na wewe, malaika ongee na wewe. Maana tazama pale kaburini lile jiwe lilivingirishwa likakaliwa na wewe. Nasema kila kifuniko cha matatizo yako kiondolewe na kikaliwe na malaika, kiondolewe na kikaliwe na malaika. Ninaongea na mtu mahali hapa ambaye saa hii kile kifuniko kilichofunga, kilichoziba mambo yako yasiwe, kiondolewe na malaika na kikaliwe. Nasema kila kizuizi ambacho kimezuilia maisha yako, ambacho kimezuilia nyumba yako, ambacho kimezuilia kazi yako, ambacho kimezuilia nyumba yako, ambacho kimezuilia mambo yako yasiende, malaika wa Bwana ametumanwa akiondoe, aondoe. Maisha ya mtu mahali hapa inakaa maisha. Kuna tazama mahali hapa, kuna mjane ambaye hata saa hii hayuko sawa sawa. Kuna mtu ambaye hapa hayuko sawa sawa. Nasema vile Baba ulivyofufuka katika wafu, na huyu naye mambo yake yafufuke yawe sawa, yasiwe katika hali ya kukufa. Kile kifuniko kilichokaa kikamfungia huyu, ninaomba siku ya leo, asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, malaika yule aliyeshuka kaburini ashukie pale pale na avingirishe jiwe lile na alikalie. Oh! Mtu huyu sasa anakuwa anakaa mtu wa kulaumiwa. Kila mara tu ni madeni, kila mara tu ni matatizo, kila mara tu ni vituko. Nasema kile kizuizi, kuna kizuizi ambacho kimekaa ndani ya mtu, kizuizi hichi ambacho kimekalia, kimefunikwa pale, halafu kikekelewa walinzi. Natangaza sasa, malaika atashuka pale, atashuka na wale walinzi watakuwa kama wafu. Kuna kitu ambacho kinakuzuia kitaangamia mara moja. Sasa ninasema alivyofufuka mwana wa Adamu, na yeye amefufuka na mtaji wako, amefufuka na mambo yako, amefufuka na kazi yako, amefufuka na kubarikiwa. Nasema ubarikiwe. Usiogope, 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 usiogope. Utasambaza injili mahali, mahali inakuja, utapeleka injili mahali. Usiogope. Unaogopa kwa sababu ya umri wako, unaogopa kwa sababu ya huyu aliyesema, huyu aliyekusema ana nini, ana nini. Nasema Yesu amefufuka, amefufuka, ameziondoa zile shida zetu. Kila mtu aliye na matumaini atapiga makofi, maana una matumaini. Kuwa na matumaini sasa, tumaini letu limeshafika tayari, tumaini letu limeshafika tayari, tumaini letu limeshafika tayari, tumaini letu limeshafika. Nasema amefufuka katika wafu, amefufuka. Tumaini letu, amefufuka katika wafu na amefufuka. Kwa nini uzuiliwe tu hapo? Kuna vituko vimekaa hapo nyumbani. Kuna mambo yalikuwa yamekuzuia, kuna mambo yalikuwa yamekaa, kuna mambo yalikuwa hayasongi, mizimu imekukalia. Hizo ni vifuniko. Mizimu imekukalia ili usitoke. Maaskari wa kichawi wamekukalia Ili wewe usiondoke. Maadui wamekukalia kila kona ili wewe usitoke. Nyumba yako imekaliwa ili wewe usitoke. Amani hakuna kila mara, lakini leo nakwambia nimekuja na matumaini mazuri, ambapo sasa ninasema hata kama ulikuwa umekosa matumaini, matumaini imeshafika, maana Yesu amefufuka katika wafu. Yesu amefufuka katika wafu, ambapo tunakuwa na matumaini pema. Tangulia na uende pale Galilaya, maana huko ndiko alikoahidi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Akiwa amefufuka katika wafu, lazima utasikia nguvu za kuomba tena, utasikia nguvu za kunena na Mungu tena, utasikia nguvu za kuomba tena, utasikia nguvu za kuomba. Amefufuka, yale matatizo yako yakazikwa mahali pale kaburini. Basi utaenda ukasambaze injili, utaingia mahali pale usambaze injili. Leo ninaongea na mtu ambaye alikuwa amekaa bila kusema neno. Basi maneno yako sasa, neno lako utakalokuwa unalitoa katika kinywa chako litakuwa lina muhuri wa Yesu Kristo. Kila kitu utakachokuwa nakifanya mahali pale kitakuwa kina muhuri wa Yesu Kristo. Kila kitu utakachokuwa unakifanya kitakuwa kina muhuri wa Yesu Kristo. Wale ambao hawaamini wataamini sasa, wataamini nyumba yako, wataamini, wataamini hiyo huduma ulio nayo. Waliokuwa sasa wanakaa kwamba hawawezi, sasa ninasema sasa watakuwa wanaweza. Kila maneno yaliyofanyika ambayo iliambiwa hayawezi, sasa ninaibadilisha, nasema ianze kuwezekana. Kila kazi iliyokuwa haiwezekani, nasema siku ya leo itaanza kuwezekana. Na naongea na mtu ambaye alikuwa ameshakwama katika nyumba yake, amekwama. Nasema nyumba ile sasa, pata matumaini mapya, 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 pata matumaini mapya. Kuna mtu hapa ambaye nyumba yake ina shida sana, nyumba hii ndoa yake ina tabu, lakini nasema matumaini mapya inafika. Ataokoka yule anayekusumbua, ataokoka yule anayekupinga usiokoke, anayekupinga mambo ya kanisani ataokoka. Ninaongea na mtu ambaye amefika mwisho. Watu wale Yesu alipokamatwa akatiwa mahali pale akauliwa, watu walifika mwisho, lakini ninasema kufika kwako mwisho ndo mwanzo wake. Mtu aliyefufuka huwa inaanza mwanzo mpya. Ninaongea na mtu aliyefufuka, ambaye ninaongea na mtu mahali hapa, naongea habari za kwamba Yesu alifufuka, na sasa alipofufuka, nyumba yako nawe ifufuke, kazi yako nayo ifufuke, gari yako nayo ifufuke, kazi yako nayo ifufuke. Kila maneno wako ufufuke, huduma yako ifufuke. Huduma yako ifufuke. Yesu akafufuka, na alipofufuka katika wafu akawaambia kwamba nitaenda kule Galilaya nikifufuka, na itakuwa na ikafanyika hivyo. Basi wewe ambaye siku ya leo uko hapa, baraka hizi ni za asubuhi, na uzichukue. Baraka hizi ni za asubuhi, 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 baraka hizi ni za asubuhi. Upate baraka zako wewe nawe. Kwa nini ukae namna hiyo bila baraka? Nasema kuna watu hapa, kuna wanawake wataanza injili sasa hivi, wataanza injili.
Kuna kina mama hapa wataanza injili, wataanza injili, na injili ile haitazuiliwa, maana imekuwa na mkono wa Mungu. Wataanza injili, amefufuka katika wafu. Basi uelewe ya kwamba injili pale ilianza na wakina mama. Wakina mama wote ambao walianza injili. Kuna wakina mama hapa wanasikia mwito wa injili. Ulipokuwa na mwito wa injili ukafikia mwisho, sasa nakwambia kwamba mwito wako umerudi tena. Ulipokuwa na mwito, watu walikushangaa wakasema, huyu ana mapepo. Pale kuna Mariamu alitolewa pepo saba. Alivyotolewa mapepo saba yakatolewa. Yaani kila pepo ana kazi yake, kila pepo ana siku yake ya kuingilia. Bwana Yesu asifiwe. Kila pepo ana siku yake na ana kazi yake. Yule Mariamu akatolewa mapepo saba. Watu walikuwa wanamuona zamani huyu ni mtu wa mapepo. Kama wewe anakuona sasa wewe ni mtu wa mapepo. Kama wewe anakuona sasa wewe ni mtu wa mapepo, lakini si mtu wa mapepo. Nasema wanakuona tu kila siku unalia tu, ni mtu wa mapepo. Hata wengine wanakuwa wamechoka na wewe, wanasema huyu ni mtu wa mapepo, kila wakati analia tu. Lakini ngoja nikwambie, ina mwisho, imefika mwisho. Wewe ndio utaanza kupeleka injili. Vile ambavyo shetani alikuwa anakuzuia, alikuwa anaogopa kwamba wewe utakuwa nani. Shetani alikuwa anakuzuia, alikuwa anaogopa kwamba wewe utakuwa nani. Shetani alikuwa anakuzuia, alikuwa anaogopa kwamba wewe ni nani. Ndio maana akakuzuia, akakuwekea yale vituko, akakuwekea yale mapepo. Ninasema ya kwamba sahihi ambapo uko hapo, Mungu naye anakuhitaji sasa akutumie mahali hapo. Mungu anakuhitaji akutumie, akutumie. Mungu anakuhitaji, anakuhitaji, anakuhitaji akutumie, na atakutumia sasa. Haitakuwa tena vile ilivyo walivyokuwa wanasema ya kwamba hapana, haitakuwa vile ilivyo. Nasema huyu mtu anaambiwa na mapepo, lakini sasa hii inabadilishwa, maana Mungu ameshamchagua yeye. Huyu mtu ambaye anateseka na na mapepo, shetani alimfunga. Tazama yule Mariamu alifungwa akawekewa mapepo, hata mapepo saba, ili kila pepo awe na kazi yake, akafungiwa pale. Lakini Mungu akawa anamhitaji huyu, na akakombolewa huyo Mariamu. Alivyokombolewa, injili ikaanza. Na wewe ninasema kuna watu wamezoea kwamba una mapepo, lakini sasa Mungu amekubadilisha siku ya leo. Mungu atakubadilisha. Mungu anashukia, atakushukia mahali ulipo na anakubadilisha. Walikuwa wamezoea, wamekuzoea huyu mtu ana mapepo tu kila wakati, huyu mtu ana mapepo, lakini hiyo sasa Mungu anaiondoa na anakupatia injili ya kuiendelea. Kuna mtu hapa ana huduma lakini haeleweki. Ana huduma lakini watu wanataka kumuelewa. Una huduma ambayo iko ndani yake, watu wanataka kumuelewa yeye ni nani, watu wanataka kumuelewa, lakini nguvu za Mungu zinafanya kazi ndani yake, ndio maana anaambiwa haeleweki. Ninaongea na mtu ambaye amepigwa vita kiroho, amepigwa vita kiinjili, amepigwa vita kihuduma. Ninaongea na mtu ambaye amepigwa vita kiinjili, amepigwa vita kihuduma, ambaye sahi anaambiwa huduma yake haieleweki, lakini ninaongea na yeye sasa itaeleweka, maana itaeleweka, maana kuna watu ambao hawaielewi. Wale watu hawaelewi, nasema wale ambao hawaelewi, Mungu mwenyewe anaielewa, aliyeweka mahali hapo. Nataka nisikie kelele ya shangwe, maana Mungu mwenyewe anaielewa, anaelewa alichokiweka hapo, anaelewa alichokiweka hapo. Mwanadamu akikutazama na macho ya nyama na macho ya kibinadamu hata kuelewa kamwe, lakini ninayeongea na yeye Sai anapata connection. Ninayeongea na yeye sai kuna connection inaachiliwa. Sai kuna connection inaachiliwa katika ibada hii ya asubuhi. Sai kuna connection inaachiliwa. Ninayeongea na yeye kuna connection ya Roho Mtakatifu ambayo sai inafanyika katika jina la Yesu. Ninaongea na mtu mahali hapa asubuhi ya leo ambaye sasa watu wanajaribu wamuelewe lakini haeleweke. Hii ni huduma ya Mungu iliyoshuka ndani yake. Mama huyu anajaribiwa ili aeleweke, aeleweke. Acha nikwambie, mtu akikuelewa atakufunga, lakini si ninaongea na huyu, hawatakuelewa, hawataweza kukufungia. Ninaongea na mtu ambaye huduma yake, huduma hii imeshuka. Kijana huyu kuna huduma iliyo ndani yake, lakini sasa watu wanajaribu kumwelewa lakini haeleweki. Hiyo huduma ni Mungu ameachilia, hiyo huduma ni Mungu ameachilia, hiyo huduma ni Mungu ameachilia. Ameachilia huduma hii, ameachilia huduma hii, ameachilia huduma hii, ameachilia huduma hii, ameachilia huduma hii. Naongea na kijana huyo, naongea na mchungaji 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 huyo. Ay. Kwa nini wanapigana vita na yeye? Ili kujaribu kumuelewa. Sasa ninaongea na yeye, ninaongea na yeye, nahisi nguvu za Mungu zimemgusa mahali alipo. Sasa ninaongea na yeye, nahisi uwepo wa Mungu na umemgusa mahali alipo. Wamemwekea vituko, wamemwekea mapepo, wamemwekea mapepo. Nasema sasa hii mapepo itaondoka na yeye Bwana. Roho wa Mungu alimtuma, Roho wa Mungu alimtuma, alimwagiza mahali. Kuna mahali amemwagiza, kuna mahali alimwagiza, kuna mahali alimwagiza, kuna mahali alimwagiza. Naongea na mchungaji, kuna mahali alimwagiza. Naongea na pasta, kuna mahali alimwagiza. Ninaongea na pasta, kuna mahali alimwagiza. Yo! Ra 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 ra. Ninasema na mchungaji, naongea na mtu mahali hapa ambaye sasa Roho Mungu amemwagiza. Ninaongea na yeye. Ra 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 ra. Roho Mungu amemuita, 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 amemuita. Yeye. Nasema na yeye ambaye mahali pale watu wanajaribu kupigana vita na yeye, lakini ninaachilia ushindi, naachilia ushindi ndio huo, naachilia ushindi ndio huo, naachilia ushindi ndio huo, naachilia ushindi ndio huo, naachilia ushindi ndio huo. Ibada hii asubuhi ni ibada ya kuchukua, ni ibada ya kuchukua, ni ibada ya kuchukua. Naongea na kazi ya huduma ambayo yako nayo. Watu kwa nini wanakupiga vita, wanajaribu kukuelewa? Sahi, sahi, nasema, nasema, nasema akili za Mungu, maandiko inaniambia akili za Mungu hazichunguziki. Na wewe unavyoenda utaenda kama hizo akili. Wakitaka kuchunguza hawataweza kuichunguza. Wakitaka kuchunguza hawawezi kuchunguza, hawawezi kuchunguza. Ninazungumza na mtu ambaye yuko mahali hapa, nazungumza na mtu ambaye yuko mahali hapa. Akili za Mungu hazichunguziki. Kwa nini wanataka wachunguze huduma yako? Kwa nini wanataka wachunguze kazi yako? Kwa nini wanataka wachunguze huduma yako? Sasa ninaposema, ninasema na yeye, nasema na yeye ndo huyo, nasema na yeye ndo huyo, nasema na yeye ndo huyo, nasema yeye ndo huyo. Aya! Oh! Yeah! Kwa nini wanapigana na wewe kila mara? Wanapigana na wewe kila mara. Injili ulioipeleka watu hawakuielewa. Injili ulioipeleka kuna watu hawakuelewa. Watu hawakuelewa. Injili ulioipeleka watu hawakuelewa. Injili ulioipeleka watu wanajaribu kutaka kuielewa. Watu wanajaribu kutaka kuielewa. Haiwezi. Mtu anayekuja kimwili hawezi kushikana na wewe.
Mtu anayekuja kimwili hawezi kupatana na wewe. Mtu anayekuja kimwili hawezi kukushika wewe. Ataondoka na kusema simuelewi huyo. Ataondoka na kusema mimi simuelewi. Ataondoka na kusema simuelewi huyu. Kwa nini? Hii huduma inaweza kushangaza hata mwenzako uliye naye katika nyumba akakwambia hakuelewi. Kama inaweza kushangaza mume wako, ikashangaza mke wako. Inaweza kushangaza mume wako, ikashangaza mke wako. Huduma aliyo nayo huyu sielewi. Ikashangaza rafiki zako, huduma aliyo nayo isielewi. Ikashangaza nyumba ya kwako. Sasa, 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 itashangaza, itashangaza. Maana saa hii kuna kizuizi kimeondolewa. Kizuizi kimetoka mahali. Kizuizi kimeondolewa. Kizuizi kimeondolewa. Kizuizi kimeondolewa. Kizuizi kimeondolewa. Kizuizi kimeondolewa. Penya sasa. Kizuizi kimeondolewa. Penya sasa. Kizuizi kimeondolewa. Penya sasa. Kizuizi kimeondolewa. Penya. Oh. Kizuizi kimeondolewa. Kizuizi kimeondolewa. Kizuizi kimeondolewa. Penya mahali ulipo. Penya sasa. Penya. Kizuizi kimeondolewa. Penya mahali ulipo. Upenye. Penya. Ukimwona mtu anaomba usimzuie, mwache. Maana kizuizi kimeondolewa. Penya. Kuna mtu anaomba usimzuie, maana kizuizi kimeondolewa. Kizuizi kimeondolewa. Kimeondolewa. Ukimwona mtu anaomba mwachilie. Ona mtu ameshukiwa na roho mwache. Yes. Ndio. Ndio. Hii mtu alikuwa na huduma lakini inazuiliwa, kifuniko kinatolewa. Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo sasa. Oh! Ndio hiyo. Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo. Roho Mungu anaifanya. Ndio hiyo sasa. Na hizo sauti ya malaika. Ndio hiyo sasa. Kizuizi kimeondolewa. Penya. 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 Penya.
Penya, penya, ndoyo. Oh, penya. Utasikia tofauti kama uko connected, utasikia tofauti, utasikia tofauti, utasikia tofauti. Penya. Kuna wale watu wa kwanza waliopenya, na naongea na hao sasa, wale watu wa kwanza waliopenya. Oh! Eh! Penya sasa katika nguvu. Penya. Oh! Ndio Yesu. Ndio Yesu. Hebu amka mahali ulipo. Amka uanze kunena mwenyewe, uanze kuomba. Hata kabla sijamaliza, wewe amka. Tembea hapa mbele. Tembea hapa mbele tu. Tembea hapa mbele tu. Songea karibu na madhabahu, tembea hapa. Tembea hapo. Tembea, tembea. Tembea. Ingia karibu na madhabahu, tembea hapa. Tembea hivi na ukitembea. Tembea. Tembea tu, tembea. Tembea maana. Tembea, ehe. Tembea, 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 tembea. Tembea tu. Tembea. Tembea. Gusa hiyo madhabahu ukiamka ukitembea. Iguse hivi na mkono, halafu iachilie tu ukitembea. Ukigusa unaamka, achilie utembee. Iguse tu. Ukigusa amka sasa utembee. Ukigusa, usiguse ukatulia hapo. Gusa tu amke na utembee. Gusa na uamke. Tembea hapa mbele. Tembea hii. Hii laini gusa tu. Ukigusa usikae hapo kabisa. Gusa tu na mkono wako na utembee. Na utembee, tembea sasa. Tembea maana ishara ya kizuizi. Kizuizi. Usirudi kwa kiti, usirudi kwa kiti. Tembea. Tembea tu, gusa tu na utembee. Katika jina la Yesu. Gusa na utembee. Gusa na utembee. Gusa na utembee. Oh! Kwa nini sasa ukose maombi na Yesu amefufuka? Kwa nini ukose maombi na Yesu amefufuka? Kwa nini ukose maombi na Yesu amefufuka? Na Yesu amefufuka. Unakosa kwa nini maombi? Tembea sasa, gusa tu. Ukitembea huko, gusa na kutembea. Tembea sasa, tembea katika jina la Yesu. Endelea, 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 endelea katika jina la Yesu. Endelea sasa. Tembea kila mahali sasa. Tembea sasa. Endelea. Usirudi kwa kiti. Tembea kila mahali. Chukue mwenyewe kila ambacho Mungu amekukusudia. Endelea katika jina la Yesu. Amka na utembee kabisa. Uliyerauka katika ibada hii, uliyerauka, Rauka. Tembea kila mahali, usiogope. Kwa jina la Yesu. Tembea kila mahali. Tembea sasa. Kwa jina la Yesu. Endelea kutembea. Yesu. Endelea kutembea. Tembea. Usikae hapo na usinyamaze. Hata kama hujui kuomba, wewe tamka tu. Hata kama hujui kuomba. Hata kama hujui kuomba. Hata kama hujui kuomba. Hata kama hujui kuomba. Hata kama hujui kuomba, wewe tamka. Endelea sasa. Endelea. Sasa ni wakati wako. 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 Mwambie Mungu sasa. Gusa tu hiyo madhabahu ukiamka. Gusa hiyo madhabahu ukiamka, usikae, usisimame tu mahali pamoja. Usisimame tu mahali pamoja. Usisimame, endelea. Katika jina la Yesu. Ibada hii asubuhi. Ndio Yesu. Aliye na matatizo ya miguu, unavyotembea hivi itaachilia mara moja. Aliye na matatizo ya kifua, unavyoomba sasa itaachilia mara moja. Aliye na matatizo ya moyo, unavyonena sasa itaachilia. Itaachilia. Endelea mahali ulipo. Ndio. Nahisi kuna watu hapa. Watu hawa nahisi ndio hiyo sasa. Si kuna watu, kuna kitu wanakipokea. Amelia muda mrefu, kile wakati ukawa na huzuni. Sasa unavyotamka itatendeka hivyo, itafanyika, utaachiliwa mahali ulipo. Endelea. Endelea. Umepewa hizi dakika. Endelea sasa.
Unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu.
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
Nani kama wewe?
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
Ni nani kama wewe?
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
Ni nani kama wewe?
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
Oh, unastahili